Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu zangu, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na huu ujumbe tunasema tuba ila kulli mraatin au ummin au ukhtin au zaujatin, furaha iliyoje na neema iliyoje kwa kila binti au kila mwanamke, awe mama awe dada awe mke, ambaye bila shaka mwanamke huyu at'amat ahla baitiha, ambaye bila shaka amepika chakula kizuri sana, na sote tuliofunga tukaftari katika chakula bora kabisa ambacho kilichopikwa na wanawake hawa ambao wamekuwa katika mstari wa mbele katika kutuhudumia katika saumu ambazo tumekuwa tukizifunga. Furaha iliyoje, bishara iliyoje kwao! Basi bila shaka nasi tuwatendee wema na uzuri kama jinsi ambavyo wao wanatutendea wema na uzuri wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa hatuna cha kuwalipa, basi bila shaka tuwaombee dua katika mazuri, nami binafsi pamoja nawe ndugu yangu tuwaombee dua kila mwanamke, kila dada zetu, mama zetu, lakini kadhalika na wake zetu ambao wanatupikia chakula kilichokuwa kitamu kabisa. Tuseme kwa pamoja, Allahumma rzuquha min thimari ljanna. Ewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba kwa hurma na utukufu wako, na hawa nao wape riziki na uwape ladha waweze kupata matunda ya peponi biidhnillah. Kama alivyotupikia chakula kitamu chenye ladha ya hali ya juu, wape ladha ya kuwapa matunda ya peponi kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Na kubwa zaidi, tuwaombee dua, tumwambie ya Rabbi ij'alha min ashabil janna, ya Allah wajalie hao wawe ni miongoni mwa watu wa peponi kwa wema waliouonyesha wa kutengenezea chakula kitamu kizuri chenye ladha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila kusahau Idi inakuja, tuhakikishe tunapambana, wavae vizuri, wapendeze. Basi katika hali ya namna hii tutakuwa tumejaribu kutengeneza wema kama jinsi ambavyo walivyotengenezea wema biidhnillahi lkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.